Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu yangu Muislamu, niko pamoja na wewe leo katika ulimwengu wa kuweza kufaidishana, kukumbuzana na kuelekezana peponi. Bila shaka hakika leo ni siku ya Ijumaa, na miongoni mwa mambo yanayotakika kuweza kutekelezwa siku hii ya leo, miongoni mwao ni as-salatu ala nabi, kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anazungumza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake akisema kuwa man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashara marra, atakayenisalia swala moja basi afahamu ya kuwa atasaliwa na Mwenyezi Mungu sala 10. Bimaana ukimsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mara moja, fahamu ya kuwa Mwenyezi Mungu anakusalia mara 10. Basi ndugu zangu Waislamu, tunakumbuzana tu kuweza kukithirisha swala nyingi za Mtume wakati ama siku kama tukufu kama hii ya leo ambayo ni siku ya Ijumaa. Tuwe kwenye vikao, tuwe tukitembea, tuwe tukikaa ama tukienda mpirani na kadhalika, kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza ma jalasa qaumun majlisa wa fi riwaya ma qa'ada qaumun maq'ada lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusallu ala nabiyihim, watu wa aina wowote, yani hawaikai watu aina, yani watu wa aina yoyote wa sampuli yoyote kwenye kikao chochote kile ambacho kikao hicho sawa kiwe ni kikao cha familia, cha siasa, cha yani kijiweni tu mtaani watu mnaikaa mkazungumza, alafu hamkumtaja Mwenyezi Mungu na hakusaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kikao hicho. Mtume anazungumza kikao hicho kinapata hasara siku ya Kiyama. Basi ndugu zangu Waislamu, tuzidishe sana kuweza kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka swala za Mtume zinatunufaisha sisi wenyewe zaidi, kwa sababu kama tukimsalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu anatusalia mara 10. Bimaana sisi ndio wenye kufaidika zaidi na hizo sala za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe hatua kwa hatua hadi peponi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.